Watazamaji wa Ebeneza TV, leo si mara nyingi nafanya hiki, lakini leo nimeamua nije kwenu kama Watanzania, kama Afrika. Leo niko mbele ya kaburi ambapo amepumzishwa bibi yetu na rafiki yetu, na nitazungumza kidogo kile ambacho kwake nimekiadapt na kujifunza kwake kama mtu ambaye pia sehemu ya maisha yake pia niliiona kuidhibitisha. Tazama hapo kwenye msalaba unaona tarehe 21 mwezi wa 5 ndipo ambapo bibi yetu amezaliwa 1948 na jina ni Dafroza Francis Mshana. Sasa kwa nini nimeamua nije kwako ni kile ambacho kibinafsi nitakimisi kwa mama huyu au bibi huyu. Nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, wakati nasoma sekondari, tulikuwa tunakaa mbali kidogo na shule. Kwa hiyo ikafika hatua haiwezekani kupambana na mtihani wa form 2 angali nikiwa niko mbali na shule. Kwa hiyo sababu nyumbani palikuwa ni mbali, ilitulazimu tuje kuishi maeneo haya ambao bibi huyu alikuwa anaishi, na ikatokea basi tumeishi nyumba ya mmoja wa watoto wake, wengi wao ambao wanamfahamu anaitwa Juma. Kwa hiyo tukakaa almost miaka miwili ndani ya malezi ya bibi huyu, na moja ya mambo ambayo kidogo yanaweza kaleta shida au yakaniumiza moyo wangu ni pale ambapo bibi huyu aliamua kuwekeza nguvu zake nyingi kwenye maisha yetu. Nakumbuka ucheshi wake, lakini pia wakati anaenda kwenye shamba zake ambazo zina miwa hakuweza kuondoka pale, na alichukua baadhi ya miwa na kutuletea sisi kama wajukuu wake. Na hawa kina Dafroza ambao unawasikia wanazungumza, ni sema tu kwamba tulikuwa tunapokonyana ule mkate ambao bibi alikuwa anauleta, na kile kidogo alichokuwa nacho hakula mwenyewe, hakula na wajukuu wake wa damu, lakini tuliishia watu wote. Hii ni kitu ambacho si Watanzania wengi wanafanya, lakini pia hakuonyesha moyo wa kutuchoka. Hakuna mahali ambapo ameonyesha moyo wa kutuchoka. Wakati mwingine tunaunga, tuna nini, lakini tunakosa maharage, tunakosa chumvi, lakini tuliishi naye kama mama, kama mzazi. Na tulikuwa tuna maeneo mawili ambayo tunakuwa tunasoma kama camp, kama group, ambapo ni nyumbani kwake, lakini pia kwa aliyekuwa diwani wa kata hii ya Vumari, Kateri. Tulikuwa tuna kikuzi, tulikuwa tunasoma pale kwake kwao, lakini pia kwa bibi huyu. Kwa hiyo ni bibi ambaye pia alikuwa anatamani, alikuwa na shauku ya kuona vijana kile ambacho tunakiwishi, tunakiwaza. Lakini jambo lingine la msingi sana ni bibi ambaye hakuwa mkatisha tamaa, alikuwa anatutia moyo, alikuwa anatuelekeza mambo ya kufanya, lipi tufanye. Kumbuka tuko mbali na wazazi wetu, lakini alichukua nafasi ya wazazi wetu pale ambapo tunafanya vibaya, alikuwa anatueleza, anatuambia, tunakaa naye, tunacheka, tunapiga story. Kwa hiyo hata pale ambapo tulikata tamaa ya masomo, tulikata tamaa ya maisha, tuliona bado maisha ni marahisi na inawezekana tukasoma na tukafaulu. Kwa hiyo yale maumivu wakati mwingine alikuwa anatusaidia, anabeba maumivu yetu. Kwa hiyo nimekuja kuzungumza na nyie mbele ya kaburi, si jambo jepesi, lakini nimeona kila mtu ajifunze kwa hili kwamba kuna umuhimu wa kuwekeza kwa huyo mtu ambaye uko mbele yako, na unaweza kuwekeza chochote kile, hata muda wako tu kama kuwekeza kwa ajili ya mtu huyo, nje ya kusema huyu ni ndugu yangu, huyu ni rafiki. Yeye hakubagua mtu. Mtu yoyote yule ambaye alipita machoni pake alifanya kile ambacho anaweza kufanya kwa ajili ya mtu huyo. Kwa hiyo nimesimama hapa leo, lakini mmoja wa watu ambao wamesapoti juhudi zangu, juhudi zetu sisi ni mama huyo. Amekuwa ni mama wa kipekee sana, tofauti na kina mama ambao tunakuwa nao sisi hapa nchini Tanzania. Ni jambo la kujifunza kwamba unapokuwa na mtoto wa mtu, unapokuwa mtoto wa jirani, jifunze basi kuwekeza nguvu kubwa sana kwa ajili ya maisha yake, inaweza kutusaidia. Kwa hiyo ni mambo ya kujifunza, na sisi tumebaki na hilo kwamba alikuwa ni bibi mcheshi, alikuwa ni bibi ambaye anajali mtu mwingine akijua kwamba anamtengeneza mtoto wa mwenzake kama mtoto wake. Asante sana kwa kubaki nasi Ebeneza 24 TV. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye akaunti yetu kule Instagram, YouTube na Facebook. Asante sana.
Damu nzito kuliko maji.
Haya, pole sana.